Basi Bwana James alifanikiwa kumlipia Haika deni lake kule kwenye danguro alipokuwa anajiuza, na waliweza kupewa pasipoti yake ambapo walifanikiwa kuondoka. Lakini pasipoti hiyo alikuwa nayo James. Nini kitafuata baada ya hapo? Karibu sana kwenye YouTube channel ya Keshe TV ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri na uweze kujifunza jambo hapa kwenye channel hii. Support channel hii kwa kulike, kucomment na kubonyeza neno subscribe hapo chini kwenye video hii. Haika anasema kiukweli ilikuwa ni familia yenye upendo sana. Tulipiga story kama vile watu ambao tulikuwa tunafahamiana muda mrefu. Alikuwa ni mama mwenye upendo kwa hali ya juu. Tofauti na familia zetu za Kiafrika, mama huyu licha ya kuwa na upendo, lakini pia muda mwingi alionekana akiwa anavuta sigara tena mbele ya watoto wake, ambaye wote walionekana kwamba hawakuwa na wasiwasi katika hilo. Kitu kingine, alikuwa anapenda kuvaa nguo fupi sana kiasi kwamba alikuwa anaacha mapaja yake wazi na alikuwa anavaa saa nyingine kama nguo ya ndani tu, na wote walionekana kutokujali hali hiyo. Basi bwana, baada ya kupiga story kwa muda kidogo, baadaye niliaga kwamba nakwenda kupumzika chumbani. Nilikaa huko mpaka majira ya saa 11 jioni, ambapo nilianza kupata wasiwasi, kwa nini James harudi? Nikatoka nje nikamuuliza mama, mbona James amechelewa kurudi? Akaniambia nisiwe na wasiwasi, atarudi tu. Basi ilinibidi niendelee kusubiri huku nikiwa namtafuta kwenye simu bila mafanikio. Ila kwa sababu niko kwake, nilihisi kama niko sehemu salama, na hilo liliweza kunipunguzia mashaka. Na ilifika majira ya saa 2 usiku hivi, James akiwa bado hajarudi nyumbani. Lakini mara nilisikia simu yangu ikiwa inaita. Kuangalia kwenye kioo ni kama namba ya rafiki yangu hivi alikuwa ananipigia. Ilikuwa ni mara ya kwanza kunipigia tangu nilipowasili kwenye nchi hiyo. Nilichukia sana, yani nilitamani sipokee simu yake. Ila nikaona ngoja nipokee ili niweze kumsikiliza kwamba anataka kusema nini. Nilipokea tu simu yake na nikasema hello. Alianza kunirushia maneno makali ya kunilaumu, akiniambia Haika, hapa sio Tanzania. Yaani kweli unaondoka kwa wale watu kisha unaenda kuishi kwa mtu ambaye umekutana naye tu klabu hata umfahamu. Hivi unajua wanaume wa huu mji wewe au umeingia tu kichwa kichwa? Nikamwambia Joy, achana na mimi kabisa. Kama ungejali maisha yangu usingenileta huku mbali na nyumbani na kuja kuniuza kwa wanaume. Acha nijihangaikie ninavyoweza. Joyce akaniambia, Haika, wewe ni kama ndugu yangu, hata mimi sikuambiwa ukweli wakati nakuja huku, ila sasa hivi nimezoea na naishi maisha mazuri tu, na nilijua hata wewe utazoea na utapata pesa za kutosha. Sikuamini nilivyosikia umetoroka. Yaani mwanaume wa huku ambao ni washenzi tu wanaishia kufanya wewe utoroke, na kuambia Haika, watakufanya teja tu madawa ya kulevya au kukuuza katika mazingira ambayo ni magumu zaidi. Na ninavyokuambia, kabla hajamaliza alichotaka kusema, nikamkatia simu. Sikutaka kuendelea kumsikiliza anachoongea kwa sababu sikuona cha maana alichokuwa anazungumza. Nilichukua simu yangu na kuweza kuweka chini ya mto nikalala. Mara nilisikia mlio wa message kwenye simu yangu. Niliiangalia, lakini niliangalia simu yangu kwa chuki kidogo kwa sababu sikutaka kuendelea kubishana na Joy, na nilitamani aweze kuwa amenitafuta James, lakini nilikuta ni Joyce tena. Nilifungua message hiyo kivivu, akaniambia yeye yupo katika mji mwingine tofauti na mji ambao nilipo mimi. Aliniambia nisikubali kuhadaika, yani nisikubali kuhadaika. Hakuna msichana aliyekuja kwenye huo mji na kuweza kufanikiwa kuweza kurudi nyumbani kirahisi na kwa haraka kama vile ambavyo mimi ninatamani. Aliniambia unaweza kupoteza kila kitu. Wakati anaendelea kusoma ujumbe wake, mara nilisikia mlango wa chumbani ukifunguliwa. Alikuwa ni James ndo amefika. Nilifurahi sana. Nilienda kumkumbatia kwa nguvu na kwa furaha. Alipokea na busu shavuni kisha akaniambia pole, nasikia ulikuwa na wasiwasi sana. Mama ameniambia. Nikamwambia ni kweli kwa sababu sikumuona kwa muda mrefu. Akaniambia niwe na amani tu na chochote ninachotaka nitakipata na nisisite kuweza kumwambia mama. Nikamjibu sawa. Basi tulitoka tukaweza kuingia jikoni ambapo tulianza kuandaa chajio ambayo ilikuwa ni tambi pamoja na nyama ya kusaga. Nilikuwa napika huku tunapiga stories hapa na pale, kisha tukajumuika sebleni kwa ajili ya kuweza kupata chakula pamoja na familia nzima. Baada ya chakula tulirudi tena chumbani nikiwa na hamu sana ya kuweza kujua nitaondoka lini. Nikamuuliza, akaniambia kuna mambo bado hajakamilisha hasa katika upande wa kifedha, kwa sababu pesa nyingi alinilipia kule ili kuweza kunitoa kwenye lile danguro. Nilimuelewa, ila nilimjibu kinyonge sana kwa sababu hakuna kitu nilichokuwa natamani kama kurudi nyumbani Tanzania. Aliniambia nisijali, anahakikisha kwamba nitarudi ndani ya siku 3, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nikamwambia sawa, kisha tukaweza kujiandaa na kulala. Niliamua kuvumilia kwa sababu niliona kuna unafuu mkubwa kukaa hapo kuliko kule ambapo kila siku nilitakiwa kulala na mwanaume tofauti ili niweze kujipatia pesa ya kulipa deni. Sikutaka hata kukumbuka maisha yale ambayo niliishi. Kesho yake James aliniandaa na yeye akaweza kujiandaa mapema, akaniambia kwamba anaondoka, nikamwambia sawa. Basi tuliagana na yeye akaweza kwenda kwenye biashara zake. Mimi nilimtakia tu heri na kisha mimi kuweza kutoka na kuendelea na shughuli za nyumbani, kufanya usafi nikiwa pamoja na mama yake. Tulikuwa tumeshaanza kuzoeana, tukaanza kuwa tunapiga story mbalimbali. Akaniambia kuwa nashukuru sana kwamba James amekuwa ni mtoto mwema sana kwake na anajivunia sana kuwa na mtoto kama James. Nikamwambia hata mimi nilikuwa namuona kwamba ni mwanaume mzuri, ni mwanaume mwema kwangu mimi. Sikutaka kumwambia kwamba alinikuta najiuza kwenye danguro kwa sababu James aliniambia iwe siri yetu, hakutaka ndugu zake wajue. Na mimi pia niliona kwamba itakuwa ni wazo zuri. Basi tuliendelea kufanya shughuli, kisha niliweza kuingia chumbani kwangu kuendelea kulala huku nikiendelea kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Na wakati naperuzi, usingizi ulinichukua nikalala. Nilishtuka baada ya kusikia kelele kutoka ghorofa ya chini. Zilikuwa ni kelele pamoja na vilio. Nilichungulia lakini kulikuwa kama na giza hivi, sikuweza kuona vizuri. Nilitoka mpaka sebleni, nikamkuta mama peke yake akiwa anazunguka, anaenda kulia, anarudi kushoto. Nikawa namwangalia nikiwa nimeduaa kwamba kitu gani ambacho kinamsumbua mama. Nikamuuliza mama, kuna nini? Wakati nasubiri jibu lake, mara nikasikia mlango ukigongwa kwa vurugu. Mara akaninong'oneza, akaniambia fungua na jibu kwamba uko peke yako, mimi naenda kujificha. Nikawa bado nashangaa kwa nini nifanye hivyo? Akaniambia fanya. Safari hii aliongea kwa ukali kidogo. Basi mimi nilisogelea mlango huku akikimbilia ndani nikiwa natetemeka, japo sikuwa najua kwamba ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango kiasi hicho. Baada ya kufungua, nikakutana na polisi wawili, wakaniambia wanahitaji mzigo ambao upo ndani. Nikamwambia mimi sijui wanazungumzia mzigo gani. Wakaniambia binti, fanya tunachokwambia kabla hatujaweza kutumia nguvu, leta mzigo ambao uliletwa hapa jana. Nikamwambia sijui chochote, mimi ndio kwanza nimeamka, sielewi mzigo ambao wanazungumzia. Walinisukuma na kuweza kuingia ndani huku wakiweza kupekua sehemu tofauti tofauti. Walipangua kwenye makochi, walipangua kwenye showcase ya TV na sehemu nyingine walivuruga. Yani walikuwa wanazungumza pia, lakini walizungumza Kiingereza ambacho sikuwa nakielewa kwa ufasaha. Walikuwa wanatumia na lugha yao ya asili ambayo sikuwa naifahamu. Walivuruga vitu vingi hapo sebleni, lakini hawakukuta mzigo ambao walikuwa wanautaka. Wakaanza kuniuliza mzigo uko wapi? Mimi nilikuwa natetemeka sana na sikuelewa kwa nini walikuwa wanataka kuchukua huo mzigo na ilikuwa ni mzigo gani. Lakini pia niliogopa kama wakimuona mama itakuwaje. Lakini Mungu alijalia, hawakumuona mama. Waliondoka na kusema kwamba watarudi tena na watahakikisha mzigo unapatikana. Waliendelea kugonga kwenye milango ya majirani zetu kwa vurugu. Kisha baadaye nilisikia wakishuka ngazi huku wakiwa wanawaburuza watu ambao walikuwa wanapiga kelele. Ilikuwa ni kitu kigeni kwangu, niliogopa sana. Baada kama dakika 5 hivi, baada ya kufunga mlango, mama alitoka chumbani huku akiwa na wasiwasi sana. Sikujua hata alikuwa amejificha wapi mpaka hawakumuona.
Akaniambia nilijua amekuchukua. Nikamwambia kwa nini wanichukue? Akaniambia askari wa mji huu walikuwa na asili ya kuweza kuchukia tu watu weusi. Alisema watu wengi ambao wanakaa kwenye majengo hayo walikuwa ni watu weusi wenye asili ya Afrika, kwa hiyo walikuwa wananyanyaswa na askari. Nikamwambia mbona walikuwa wanaulizia mzigo, ni mzigo gani huo? Akaniambia hata yeye hafahamu huo mzigo. Akaniambia nashukuru kwamba hawajanichukua. Ila wakati tunaendelea kuzungumza, akaingia James kwa kasi sana mpaka chumbani. Mama alimfuata nyuma kisha akafunga mlango. Nikabaki na staajabu, kuna nini? Lakini hawakuniruhusu kuweza kuingia. Ni kama walikuwa wanabishana ila kwa sauti ya chini kabisa. Walikaa kama dakika 20 hivi. Kisha mama akatoka akiwa kama ameudhika na kuweza kuingia chumbani kwake. Mimi nilikimbia chumbani kwetu kuweza kumwangalia James. Nilimkuta akiwa na majeraha kwenye mkono na kwenye paji la uso. Nilishtuka ila yeye ananionyesha kwamba yuko sawa tu. Nikamuuliza umefanya nini? Akaniambia tafadhali Haika, achana na hali yangu. Naomba unisaidie kitu kimoja. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia kaa kwanza chini tuongee. Nikamwambia sawa. Nikakaa. Akaniambia pole, nasikia askari walikuja mpaka hapa kunitafuta. Nikashangaa. Akaniambia walikuwa wananitafuta mimi. Kuna mzigo wanautafuta na ninao mimi. Japo na mimi sio mzigo wangu, ni mzigo wa bosi wangu. Na nahitaji unisaidie kuutoa hapa tuweze kuupeleka kwa bosi wangu. Nikamuuliza ni mzigo gani? Akaniambia nitakwambia kila kitu, ila kwa sasa naomba unisaidie kupeleka mzigo kwa bosi wangu kesho mapema kabisa kabla askari hawajarudi tena hapa. Nikabaki najiuliza ni mzigo gani? Mbona James hataki kuniambia? Alinyanyuka na kuweza kuingia chooni na kuweza kuoga. Nikawa najiuliza maswali bila kupata majibu. Aliporudi akajifuta maji na taulo huku akiwa ananiangalia machoni. Nadhani aliona jinsi nilivyokosa raha kwa matukio ambayo yalitokea muda mfupi. Alikuja akanikumbatia huku akiniambia, Haika, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio maana tangu siku ya kwanza nilipokuona sikutaka uendelee kuteseka na ile biashara kujiuza. Nilitamani uishi maisha mazuri bila kupata shida yote ile. Akaendelea, ila Haika, hatuwezi kuishi kizembe kwa sababu ya kutegemea tu mshahara wangu. Huku tuko nchi za wenzetu, ni nchi ambayo inatumia gharama nyingi sana. Ni lazima tutafute pesa kwa nguvu ili utakaporudi nyumbani basi angalau uwe na pesa nzuri ya kutumia. Mimi nahitaji urudi ukiwa na pesa ya biashara. Basi hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya yaliyonikuta ughaibuni. Mambo ni mengi ambayo Haika aliweza kukutana nayo, lakini nakusihi uweze kufuatilia na kuweza kujua nini kile ambacho kitatokea ikiwa sehemu inayofuata ndiyo sehemu ya mwisho. Tafadhali usiache kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel hii.